Simjui aje wakati yeye mwenyewe ananipa pumzi.
Mungu anaitwaje?
Mungu ni Mungu.
Unaona sasa, haumjui. Mungu si jina, ni sifa. Hata Wahindi wako na Mungu ng'ombe.
Ajina ati nikuuliza je, ng'ombe mtu akienda kuabudu ng'ombe hawezi, hakuna siku utasema ati hii ng'ombe imekuwa ni Mungu.
Ngoja. Ngoja, nauliza hivi. Mimi sisema hivyo.
Hiyo ni miungu.
Nasema hivi, Baniani anaamini ng'ombe ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo Mungu ni sifa. Jina yake ni gani? Jina ya Mungu ni gani? Mimi ni mwalimu, kuna dereva, kuna makanga, kuna daktari, kila mtu ni sifa yake hiyo, lakini hakuna jina. Wewe nini mbaya? Sina kupatia mic utaongea. Huwezi kumkochi mwanafunzi kwa,
Wacha amalize time yake, utapewa uonyeshe jina ya Mungu.
huwezi kumkochi, angalia. Huwezi kumfanyia mtu mazoezi kwenye uwanja wa
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Zamani nilikuwa huko lakini nikaruka fence. Nikaja pande hii nyingine.
Sawa.
Pamoja eh?
Na
Lakini kabla ya kuruka nilipitia kitabu kimoja ambaye kimeandikwa na Mkristo. Hiyo kitabu kimeniongoza mimi sana kuwa Muislamu. Na ule mwenye kuandika hiyo kitabu sio Muislamu, ni Mkristo. Anasema Roman Catholic wako na makosa 9999. Huyo mwandishi na ni Mkristo.
ati Roma ni wako na
Ehe, narudia tena polepole. Anasema Roman Catholic wako na makosa 9999 makosa ambayo inapatikana ndani ya kanisa ya Roman Catholic.
na
Sasa sijui kama wewe ushaona hata kosa moja.
Wakatholiki
Naomba upunguze mic ya pande ile. Mic ya pande ile. Niyo tu ya pande hiyo ndio. Haya. Haya, 1 2. Ongeza kidogo. Haya, punguza ya kule. Nakuuliza rafiki yangu. Haya. Ushaona kosa moja katika Roman Catholic?
na binadamu huwa anakosa, sababu wale wanaenda kwa hiyo kanisa ni binadamu.
Sio. Na ile ni pande ile. Haya. Roman Catholic sio binadamu. Nazungumzia makosa ya kanisa.
Makosa ya kanisa
Binadamu najua hajakamilika, hata si wanadamu hajakamilika, hata si Waislamu tuna makosa. Lakini Roman Catholic hiyo kanisa iko na makosa 9999. Sasa hiyo ni mingi, tukianza kutoa moja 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 ni mpaka kesho kutwa. Haja nikupatie ngapi?
Ta nne.
4. Alafu niambie ni kosa ama si kosa. Pamoja eh?
Na
Ukiingia Roman Catholic kwa kanisa, ukiingia tu unakuta pale juu una picha ya Mariamu na picha ya Joseph. Na huyu Mariam ameshika mtoto. Kweli uongo?
ni kweli.
Ule Mariamu ni Mariamu mamake Yesu ama ni sanamu yake? Hiyo picha ya Mariam ni Mariamu kweli ama ni sanamu yake? Ama ni picha ya Mariamu?
Mimi nikienda kwa kanisa, kitu ya kwanza iko na mimi huwa naenda kwa kanisa, mimi naenda kiroho
Hiyo iko. Mimi sikatai. Wewe enda kiroho, enda kimwili. Lakini ukiingia kanisani, pale juu kuna picha ya nani?
ya Yesu,
Asante. Na mamake kweli?
na
Ni Yesu kweli ama ni mfano wake?
hawezi kuwa Yesu sababu wakati wa Yesu itakuwa
Aha. Kwa hivyo ile ni mfano. Si ni kweli? Haya, sikia Mungu anasema namna gani?
21 Kutoka. Tunaanzia hapo.
21 kitabu cha Kutoka.
Inasemaje?
Mungu anasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Aha. Nini? Mimi ni Bwana Aha. Asante. Aha.
Usiwe na miungu mwingine ila mimi.
Aha. Maliza.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mpe. Mungu amesema usijifanyie sanamu ya
Ya kuchonga.
na ndani ya kanisa ya Roman Catholic kuna nini?
Kuna picha ya Yesu.
Na Mungu asema usitengeneze nini?
Sanamu.
Hiyo ni kosa la ngapi?
Sasa tukikuja vizuri.
Tunakuja vizuri.
Unajua sio mimi nimeweka.
Mimi nasema
Na kwangu hakuna, kwa hiyo hakuna.
ngoja. Ngoja kidogo. Nimesema hivi, kosa si yako. Nimesema ni kosa ya
Nani ya kanisa?
ni ya kanisa. Kosa la ngapi hiyo?
Ya kwanza.
Tumekuta ndani ya kanisa kuna sanamu na Mungu amesema usiweke nini?
Sanamu.
Hiyo ni kosa la kwanza.
Ulikuwa umeenda wapi nyumbani?
Ukiingia ndani unapata pale kuna kiongozi, huwa mnamuita father. Kweli uongo?
Kweli.
Asante. Father. Father ako na mke? Father ameoa?
Ana.
Ana. Haya, mpe huyo. Timotheo 3:1. Naomba Kalonzo tulie, maiki nitakupa uongee, lakini bila maiki usiongee tafadhali, nidhamu ya mkutano. Haya, twende.
Timotheo ya kwanza
3:1.
inasema, neno la kuaminiwa.
Aha. Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu,
Kama hiyo father anafanya,
anatamani kazi njema,
tunaambiwa ni kazi nzuri, basi
basi imempasa askofu
imempasa askofu
awe mtu asiyelaumika,
awe ni mtu mzuri,
mume wa mke mmoja.
Ulikuwa wapi huko?
mpe
Tumepata kakibarua mahali mbali, ikabidi sasa
awe ni mume na mwanamke ngapi?
Mmoja.
tukahamia huko, lakini siku hizi
Father ameoa,
Ajo
na Biblia inasema hawe na nini?
nimerudi area nilikuwa zile nyakati za
na mke mmoja.
Lakini father amekataa kufanya nini? Maiki hiyo imeharibika ama?
Haijaharibika maiki iko sawa.
Ala, Mungu asema father atafute nani?
Na unajua kidogo sijafuatilia hii Biblia vizuri, lakini kulingana vile najua iko mahali hata kuna mtu alisema kama utakuwa na tamaa sana ukaoe.
Uwe na mke.
Na kama hauna basi ukae.
Wewe, hebu nikuulize, kuna mwanaume ambaye hapendi mwanamke?
Hapana.
Mungu asema zaeni mkajaze dunia, zaeni mkajaze dunia.
Kama mchanga bahari.
Utazaa peke yako?
Utazaa na mwanamke.
Unaona sasa eh? Kwa hivyo sheria ya Mungu ni wanadamu waoane, kweli si kweli?
Ni kweli?
Ndio maana father anaambiwa atafute mke ngapi?
Ni mmoja.
Lakini father amekataa kufanya nini? Hiyo ni kosa la ngapi?
Kwanza la pili.
Tunaenda kosa la tatu. Nimekwambia Roman Catholic, makosa si yako, makosa si yangu, hiyo ni sheria ya kanisa kwa pamoja eh? Na iko hiyo ni kosa la ngapi?
La pili.
Ni kuongeza ya tatu.
Ongeza.
Kule kanisani kuna kitu father huwa anakunywa, alafu kuna watu ambao washafanya kipaimara inaitwa, wanakunyishwa kidogo kidogo, inaitwa divai. Kweli uongo?
Kweli.
Wewe unakunywanga divai
Unajua kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
ama hujafikia hiyo stage? Kabla uniambie, wewe unakunywa divai?
Mimi sikunywi pombe.
Sio pombe, divai.
Divai ni pombe.
Divai ni pombe na inakunywa ndani ya inakunywa ndani ya nini?
Inakunywa kwa kanisa.
Kwa kanisa. Pombe ni nzuri ama ni mbaya?
Na unajua mwenye anakunywa labda inafurahisha yeye mwenyewe.
Ndio, lakini ni mzuri ama ni mbaya? Kwa mujibu wa Mungu, pombe ni mzuri.
Ya anajifurahisha nayo sababu
Nasema hivi, wewe kunywa furahi, lakini kwa Mungu ni mzuri?
Kwa Mungu ni dhambi.
Ni dhambi. Kwa hivyo Roman Catholic wanakunywa pombe ndani ya
Kanisa ni dhambi.
ambaye ni la kosa la ngapi?
Watatu.
Niongeze la nne. Niongeze la nne.
Ongeza.
Mpe huyo 11:17 Yohana. Haya. Hebu Waislamu tuko wangapi? Waislamu. Tuweke chini. Wakristo. Wakristo. Kuna kakangu hapa mwingine. Kuna mwingine pale. Hebu nisalimie brother. Njoo nisalimie. Hii ndio nini? Haya, kaa usiondoke, waweza kutupa hapo kwa kanyongo na gari bure. Habari yako? Uko poa? Njoo salimiane bwana. Naomba kiti pale. Naomba kiti pelekwe pale. Wewe Mkristo muogo achana naye. Wewe ni Mkristo ambaye kanisa haendi. Mkristo wa kweli ukimuita hawezi kataa. Wengine wote fake. Angalia Mkristo wa kweli anaingia bila kuitwa. Ako na ile imani yake, ajua kabisa mimi ni Mkristo, lakini ukiona Mkristo anamwambia njoo, anarudi nyuma, ako na shaka na imani yake. Na hapa hataki mtu akanyangwe na gari bure, unaogopa Muislamu. Ogopa Mungu bwana, usiogope binadamu. Haya, rafiki yangu, nakuongeza ya nne. Soma andiko.
11 ngapi mwalimu?
Nimesema 11 17 17 11.
11:17. Basi Yesu alipofika
17 11.
17:11 inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu asema wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
hao wako ulimwenguni, na mimi Yesu nakuja kwako.
Baba Mtakatifu.
Mpe. Yesu asema anaenda kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Kwa hivyo Baba Mtakatifu ni nani?
Ni Mungu.
Ni yule ako Vatican Rome, namuitanga nani?
Baba.
Father Kiingereza, Kiswahili Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu.
Kuna wakati alikuja hapa, wakati Obama amekuja akaondoka, pia kuna wakati alikuja hapa, si kweli?
Ni kweli
Baba Mtakatifu. Yesu asema Baba Mtakatifu ni nani?
ni Mungu.
Na nyinyi mnaita binadamu baba nani?
Baba Mtakatifu.
Kwani huyo Father ni Mungu?
Si Mungu
Kwa nini mnampatia jina ya Mungu?
sababu anaweza unajua kiongozi yeye
Nauliza hivi, Baba Mtakatifu kwa mujibu wa Yesu ni nani?
kwa mujibu wa Yesu ni Mungu
Na nyinyi binadamu mnaita binadamu wenzenu nani?
Baba.
Mtakatifu?
Unajua unaweza kuita mtu baba.
Sio baba tu, kuna jina lingine hapo mbele.
Ngoja, unaweza kuita mtu baba kama ni rika ya babako, si utamuita baba?
Hiyo ni baba. Na mtakatifu?
Sababu labda kwa mujibu wa kanisa
Kuna binadamu mtakatifu dunia hii ambaye hana dhambi?
kila mtu ana dhambi
Huyo father ako na dhambi? Hana. Kwa nini muite mtakatifu?
anazo, lakini sababu ni binadamu
Kwa nini muite mtakatifu? Unajua maana ya mtakatifu? Maana ya mtakatifu ni mtu ambaye hana nini?
ana dhambi.
Kwa hivyo yule ni binadamu, sio Mungu. Kalonzo, tafadhali tunaomba nidhamu. Ukipatiwa maiki zungumza. Haya. Nimekupatia makosa ngapi? Ngapi?
Nne.
Niendelee ama niachie hapo?
Sasa umeniambia makosa pale iko si kweli?
Mahali iko ni wewe mwenyewe, tumia akili yako. Hata wewe tumia akili, utazidi kukaa pale kwa makosa ama utahama. It's up to you. Mimi sikulazimishi, lakini nimekwambia kuna shida na hiyo shida nimekuonyesha. Kwa hivyo kama utahama, it's up to you. Ukiamua kuwa Muislamu, karibu. Mimi baada ya kupitia nikaona hiyo shida mahali iko, nikaona hapa mimi siendi motoni na father, wacha nimwache nitafute dini ya kweli. Nikawa Muislamu, dini ya Yesu.
Na mimi roho yangu kama itakuwa nikienda pale mimi naabudu tu Mungu wangu wa kawaida, Mungu wa kweli.
Sasa utakuwa umemfuata nani?
Sababu
Utakuwa umemfuata nani huko? Na Yesu kanisani hakwenda.
Kanisani hakwenda.
Yesu kanisani hakwenda.
Lakini na injili inayohubiriwa huko si inahubiri kulingana na mambo ya Mungu, sababu ile kitu iko huko bado ni Biblia.
Sasa mimi sikatai wanahubiri, lakini Yesu huko hakwenda.
Sasa kile mtu anaenda kanisa, anaenda kufata mambo ya Biblia na sheria za Mungu,
Unafuata akili yako ama maandiko ya Biblia?
maandiko ya Biblia.
Wapi Bible inasema Mkristo aenda kanisa?
Yeah.
Sijakuita. Wapi Biblia inasema Mkristo aende kanisa?
Kanisa ilitoka wapi?
Sijauliza kanisa imetoka wapi. Ngoja kidogo.
Sababu huwezi kuniambia wapi Kristo anasema kanisa ili kumaanisha wewe unamaanisha kanisa haikukua.
Ngoja kidogo. Hebu pole pole. Ngoja kidogo. Ili nionekane mimi ninadanganya na wewe uko sawa. Wakati Yesu alikuwa duniani kulikuwa hakuna kanisa na Yesu hakwenda. Na hiyo ni challenge wa Kristo wote wanajua. Hakuna, wakati Yesu kwa hapa kulikuwa hakuna kanisa
Kulikuwa na nini?
na msikiti.
Kulikuwa na msikiti?
Na ndio Yesu alikuwa akienda huko. Makanisa imekuja juzi na wazungu hapa. Yaani wewe ukienda kanisani unafuata dini ya wazungu kutoka Amerika.
Haiwezi kuwa hivyo.
Mpe wewe nikuonyeshe 4:14 kitabu cha Luka.
4:14 kitabu cha Luka
Yes, kanisa imekuja duniani 14 years after Jesus, baada ya Yesu. Swali, Yesu alikuwa anaabudu wapi? Naomba macho ine. Macho ine tafadhali. Brother, macho ine. Tafadhali tunaomba. Hao watu wote si kwamba hawana maneno ya kusema, wanaweza kuongea sana, lakini wameonyesha nidhamu, wapate elimu ama ile kitu ambayo tuna discuss hapo. Wewe unapozungumza hapo unakosa nidhamu kwa mkutano. Tunaomba kwa ajili ya Mungu, kama una jambo la kuongea, kitu kiko wazi hapo, kaa na tukupatie maiki uongee. Kama hauna, keep quiet. Sita Amos, sasa sima. Hey, girl new. Haya, soma andiko. Twende.
inasema hivi, je, uangalie.
Aha.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Aha. Twende.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Aha. Twende. Katika mpe. Yesu akiwa hapa alikuwa akifundisha katika masinagogi.
Yao.
Masinagogi ni nini ambaye Yesu alikuwa akifundisha?
Sinagogi kulingana vile mimi najua.
We ndio. Ni nini?
Nimeona.
Ni nini? Ni nini?
Sinagogi mimi najua kuna msikiti ya Muislamu, si kweli?
Sijauliza hivyo.
Msikiti, si ndio? Mimi ndio nataka na kujibu.
Nakuuliza sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti basi wa Wayahudi, sababu Wayahudi sijaona Myahudi akienda kwa msikiti ya Muislamu.
Ndio. Ngoja kidogo. Myahudi, ngoja angalia. Myahudi ni dini ama ni kabila? Myahudi. Myahudi ni dini au ni kabila?
Juzi ndio kabila, lakini Myahudi si dini yao. Sinagogi ni dini yao.
Sinagogi ni nyumba, sio dini. Yesu alikuwa akiingia ndani. Sinagogi sio dini, ni nyumba. Yesu alikuwa akiingia akihubiria watu huko ndani. Nimeuza ngoja kidogo.
Sasa
Wayahudi walijenga nini
sinagogi
ambaye ni nini?
msikiti.
Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Kama ungekuwa unaniambia hivyo na kulingana vile mimi najua ati unasema
Hebu kidogo. Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
ni Mkristo.
Hapo ni rahisi eh? Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Sasa swali yangu ni ngoja, mimi nataka uniambie sababu kulingana vile mimi najua na hata kulingana hata wewe vile unajua, Myahudi hapatani na Muislamu, si ni kweli?
Unaona sasa? Nani akwambie? Ngoja. Yesu alikuwa Myahudi na ndugu yetu. Musa alikuwa Myahudi ndugu yetu.
Na kama ingekuwa ni hivyo, basi Palestina na Israeli wangekuwa kimoja.
Ngoja kidogo. Ile ni kama vile UDA Na hii ingine inaitwa nini? Ngoja kidogo. Inaitwa Azimio. Sijui wanazimia. Ushanielewa? Ni siasa. Ile ni politics. Sio dini. Usiweke mambo ya siasa na dini pamoja. Wapalestina wasema ile nchi ni yao, kwa hivyo sio masala ya dini. Wayahudi wasema hapana, kwa hivyo wanapigania pale. Ile ni siasa, sio dini tena.
Sasa swali yangu ni hivi.
Swali yangu ni hii. Yesu alipokuja alikuta Wayahudi wamejenga nini?
Sinagogi
Ambaye ni nini?
haiwezi kuwa msikiti.
Sio mimi nasema. Kitabu gani kimesema ni msikiti?
Mbona wewe hutaki kuniambia? Nilikuuliza Muislamu na Myahudi hawapatani.
Hiyo ni vitu ngoja
Sasa wataendaje kwa kanisa moja, kwa dini moja na wahali wapatani?
wacha nikusaidie. Wacha nikusaidie.
Hiyo ni kitu tofauti.
Wacha nikusaidie. Myahudi na Muislamu unashikanisha vitu mbili ambaye siingii pamoja. Uislamu ni dini, Uyahudi ni kabila. Uislamu ni dini. Uislamu dini, Myahudi ni kabila. Myahudi akiwa Mkristo ni ndugu yetu. Akiwa dini ya Kiyahudi ako kando na sisi. Akiwa ni Mkristo ako kando na sisi. Kwa hivyo Yesu alikuwa Myahudi, Muislamu, ndugu yetu. Musa alikuwa Muislamu, Myahudi, ndugu yetu. Kwa hivyo akiwa ni Muislamu tunapatana. Kama sio Muislamu hatupatani. Kwa hivyo Yesu akawa ni Muislamu, Myahudi, ndio maana akaingia msikitini. Sasa umeelewa?
Hapo sijakupata. Hapo sijakupata.
Hebu msikie Musa anasemaje 10:84. Hebu sikia hiyo. Huyo ni Myahudi pia. Alafu kama kuna Mkristo yote ako na ushahidi Yesu kaingia kanisani, tunampatia 10,000 zawadi. Alafu sisi wote hapa tuokoke tu wa Kristo. Kama kuna Mkristo ako na andiko Yesu kaingia kanisa, hata wewe kama uko naye 10,000 cash tunakupatia zawadi, hatukuongi zawadi because umetusaidia tusiende motoni. Twende msomaji.
Kitabu gani mwalimu? Qur'ani.
Qur'ani. Ukisikia imeshatajwa hivyo bila ya jina, najua ni Qur'an. 10:84.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam, changamka.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Musa akasema, enyi watu wangu,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
mpe. Kwa hivyo Musa ametangaza Uislamu, ndugu yetu, tuko pamoja, Yesu kadhalika. Kwa hivyo Uyahudi kabila, aweza kuwa Myahudi, aweza kuwa Mkristo, aweza kuwa Muislamu, lakini kabila.
Ukiwa Mkristo ina maana uendi mbinguni.
Aha. Ukiwa Mkristo ina maana uendi.
Mbinguni ama?
Sasa mimi sijaona mahali popote Mkristo anaenda mbinguni kwa mujibu wa Biblia, sijaona. Wewe uko naye?
Sasa swali yangu nataka unijibu hivi.
Ndio nasema hivi, mimi sisemi ati Wakristo waendi mbinguni, ni kwamba hakuna mahali imeandikwa Wakristo wanaingia mbinguni, hakuna.
Juu unasema we which mean sasa inamaanisha hawana makao huko wao, si ndio?
Sasa watatoa wapi na haijaandikwa? Waislamu takbir. Mimi sisemi, lakini hakuna mahali imeandikwa kwa Biblia Wakristo wataingia mbinguni, hakuna hiyo aya. Kama hakuna za makao yenu yakuwa ni wapi?
Unajua haimaanishi kwamba mimi kama naenda kanisa
Umepotea.
nimepotea.
Mpe huyo maiki,
Naweza kuwa naenda kanisa na mimi najua Mungu vizuri. Sasa nitakosaje kwenda mbinguni tena?
mpe tuuze maandiko 15 18 wa Korintho wa kwanza. Je, huyu akienda kanisani Mkristo amepotea ama yuko sawa? Hebu sikie nasemaje hapo.
15:18 wa Korintho wa kwanza inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Now wamefanya nini? Mpe. Bible imesema umefanya nini?
Wenye wamelala katika Ukristo wamepotea.
Kama nani?
Sio kama mimi.
Sio mimi nimesema.
Na nikuuliza aje?
Hebu uliza.
Ukiwa Muislamu unasema unaenda mbinguni, Si kweli?
Sio mimi nimesema.
Ni Qur'an.
43:68 Qur'an.
Sawa.
Hebu sikia hiyo.
Najua inasema hivyo.
Msomaji jamani, changamka. 43:68, chukua maiki twende.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam, Abbas, alafu nataka nimuone huyu jamaa. Simuoni. Kaa pande moja hivi. Naam.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo
hamtakuwa na hofu siku hiyo.
wala hamtahuzunika.
Siku hiyo ya mwisho Waislamu hawatahuzunika. Twende.
Inaendelea kusema, waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Naam. Waja wangu huku duniani, ndiyo hao watu duniani walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ingieni bustanini, paradise, nyinyi mtafanya nini? Mpe. Tunaambiwa wale watu walikuwa Waislamu hapa duniani, siku ya mwisho naambiwa waingie wapi?
Sawa.
Anasema sawa.
Sasa swali yangu ni hili.
Anasema sawa. Swali yako ni gani?
Sikatai, yeye nasema si ni sawa tu.
Ni sawa kabisa.
Sasa swali ya wanaenda mbinguni kabisa.
Waislamu wanaenda wapi? Na Wakristo tumekuta wamefanya nini?
Wanaenda motoni wamelala.
Sasa hata lete swali sasa.
Sasa swali yangu ni hii. Hii Qur'an iko na sheria za Mungu 10, si ndio?
Nyingi sana, sio 10, ziko zaidi ya 10.
10 ndio zinajulikana.
Haya, hiyo 10 pia, hiyo 10 pia iko.
Hiyo ingine utakuwa umeongeza. Si ndio? Sasa kama mimi sio Muislamu na nafuata hiyo sheria, na nafuata hiyo 10, amri 10 ya Mungu, nitakuwa mimi nina dhambi, sitaenda mbinguni.
Hautaenda.
Kwa nini?
Kwa nini usiende mbinguni hali ya kuwa unafuata sheria 10 za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Kwa kuwa ngoja kidogo, kwa kuwa haumwabudu Mungu vile anastahili kuabudiwa. Hiyo tu. Hiyo ndio unakosea. Yaani wewe kuvaa sheria 10 haina shida, lakini utakataa kuingia mbinguni kwa maana haumwabudu Mungu vile Mungu anafaa kuabudiwa. Hiyo tu.
Sasa
Unajua Mungu anafaa kuabudiwa namna gani?
kuabudu Mungu,
Unajua vile anafaa kuabudiwa?
kila mtu ana vile anaabudu Mungu.
Sasa
Hauwezi kuniambia ati vile wewe unaabudu Mungu then mimi nilikuwa naabudu Mungu hiyo design.
Hebu nimuulize Yesu kama ni ngoja, Yesu inafaa tuabudu Mungu vile tunataka ama kuna design Yesu anatufundisha 4:10 Mathayo.
Hapana.
4:10 Mathayo. Inasema hivi mwalimu,
Now
inasema hivi, ndipo Yesu alipomwambia,
Hebu angalia sasa mwalimu ameingia.
ngojea maiki tupewe.
Anamkochi. Utampoteza bure huyo. Twende
Mwalimu, andiko imenipotea hiyo. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ine. Naam. Ndio. Naam. Mpe maneno ya nani hayo?
Yesu
Anasema umsujudie nani?
Mungu wako.
Nini maana kusujudu ndio muabudu peke yake? Unajua
Maana ya kusujudu.
kusujudu, Yesu asema ili umwabudu Mungu msujudie. Nini maana ya kusujudu?
Maana ya kusujudu
Ambaye Yesu amefundisha na wewe ni mfuasi wake.
kulingana, mimi nimekuambia mambo mingi Yesu alikuja duniani kusema. Si ngoja, si unataka nikujibu?
Ngoja kidogo.
Ngoja nikujibu.
Swali yako ilikuwa hivi.
Wewe umeniambia
Umeniuliza Wakristo mbinguni hamutaingia, nikakwambia mbinguni mtaingia kama mtavaa sheria za Mungu.
basi
Tukaangalia mmoja ambaye Yesu asema ili uingie mbinguni lazima umsujudie nani?
Mungu
Swali, nini maana ya kusujudu?
kusujudu
Ni nini? Ni kufanyaje?
sio kupiga makofi.
Ni nini?
Na kusujudu sio unaweza weka uso chini ukaamini Mungu, na unaweza kuambia Mungu ngoja.
Ni nini? Ni nini hiyo? Ngoja. Ngoja. Hiyo tafsiri mingi sitaki. Nataka ile hii neno kusujudu maana yake ndiyo hii basi. Ni nini?
Si uniambie, unajua kitunguu unaweza pikia mayai, kitunguu unaweza karangia sukuma. Nini maana ya kusujudu? Basi hii maelezo mengi police station. Sijui ilikuwa saa ngapi nyumba ikafunjwa, sijui ilikuwa wapi, ilikuwa hiyo ni statement ya police station. Hapa tu hii kusujudu maana yake nini basi?
Haya.
Ni nini?
Nikuulize aje? Wewe ni Muislamu, si ndio?
Kama hujui sema
Ngoja, si umesema basi nikusujudu ni kuweka uso chini, si kweli?
basi.
Sasa swali yangu ndio hii.
Ngoja ushajibu.
Ngoja sisi
Ngoja ushajibu. Wewe ni mzuri. Kusujudu maana yake ni kuweka uso wapi?
chini.
Kati ya Waislamu na Wakristo, watu gani wakiabudu Mungu anaweka uso chini?
Ni Waislamu.
Na Yesu asema ukimwabudu, ngoja, ngoja, subiri.
Ngoja sasa wewe unanipeleka mbaya. Wewe unanipeleka mbio. Unipeleke step by step. Hata mwalimu anapelekanga mtu pole pole.
Haya, pole pole.
Sio unataka kunipeleke kama una, hapana.
Twende pole pole.
Sasa swali yangu ni kama mimi nitakuwa Muislamu kwa mfano, si ndio?
Lete.
Na nashujudu vile unasema, lakini mimi ni mtenda dhambi, itakuwa nitaenda mbinguni?
Ndio. Ndio. Sasa ukiwa Muislamu, kwanza ukishakubali Uislamu, Mungu anakusamea dhambi yako. A. B, Uislamu unakufundisha usifanye dhambi, usitende dhambi.
Hauwezi kuniambia ukikuwa Muislamu ndio mwisho wa dhambi. Hapana.
Ngoja kidogo.
Kama wewe utakuwa unatenda dhambi mara ya mwisho tu, bado wewe utaenda jehanamu, si ndio?
Je,
Hauwezi kuniambia tu utakuwa Muislamu utaenda mbinguni na wewe unatenda madhambi.
tena polepole. Ukiwa Muislamu, Uislamu unakufundisha namna ya kutubu, kuomba msamaha kwa Mungu. Moja wako ni kufanya ibada. Kwa hivyo hakuna binadamu moja
Na hakuna binadamu mwenye hawezi kuomba Mungu msamaha. Kila binadamu anaombanga Mungu msamaha.
kwa njia gani kuabudu? Wewe mwenyewe hujui kuabudu. Kuabudu hujui, utaomba Mungu msamaha namna gani? Wewe mwenyewe Mungu haumtambui, haumjui.
Simjui aje akati yeye mwenyewe ananipa pumzi.
Mungu anaitwaje?
Mungu ni Mungu.
Unaona sasa, haumjui. Mungu si jina, ni sifa. Hata Wahindi wako na Mungu ng'ombe.
Ajina ati nikuuliza aje? Ng'ombe, mtu akienda kuabudu ng'ombe hawezi, hakuna siku utasema ati hii ng'ombe imekuwa ni Mungu.
Ngoja. Nauliza hivi. Mimi sisema hivyo.
Hiyo ni miungu.
Nasema hivi, Baniani anaamini ng'ombe ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo Mungu ni sifa. Jina yake ni gani? Jina ya Mungu ni gani? Mimi ni mwalimu, kuna dereva, kuna makanga, kuna daktari, kila mtu ni sifa yake hiyo, lakini hakuna jina. Wewe nini mbaya? Sina kupatia mic utaongea. Huwezi kumkochi mwanafunzi kwa,
Wacha amalize time yake, utapewa uonyeshe jina ya Mungu.
huwezi kumkochi, angalia. Huwezi kumfanyia mtu mazoezi kwenye uwanja wa vita, haiwezekani. Mfanyie mazoezi kule nyumbani. Mkija hapa ni kupambana. Wewe namna gani bwana?
Watauliwa wote wawili.
Usijifanye vile uko pro na kupatiwa mic hapo na kuweka pembeni saa hii. Mic inakuja kwako, subiri wewe. Jina ya Mungu ni nani brother?
Jina ya Mungu.
Anaitwaje?
Mungu ni mmoja.
Mimi sijasema ni wawili.
Ngoja, ngoja. Ngoja wewe ukiniuliza
Jibu swali.
hata kitu si ati unasema tu jibu kwa lazima utulie mimi nikujibu.
Unajibu ndivyo sivyo.
Si ndio? Sasa wewe unataka unipeleke kama unataka, hapana, kitu
Unajibu ndivyo sivyo. Sijasema Mungu ni wawili ama ni watatu.
ni mmoja, si ndio? Na jina lake ni mmoja na ni Mungu.
Mungu ni sasa Mungu sio jina.
Na hiyo unasema vile unasema ati Baniani anaabudu ng'ombe.
Ngoja. Hebu subiri. Hebu subiri.
Yeye anaabudu ng'ombe, aabudu Mungu.
Wewe unaamini Yesu? Unaamini Yesu?
Naamini Yesu, kupitia Yesu najua Mungu.
Kweli eh? Haya 17:6 Yohana. Yaani nimesema uwezo wa kutubu Mungu mwenyewe haumjui. Ni mpaka ukuje kwetu. Mungu ni sifa, ni title. Twende.
Mungu sifa na jina.
Twende.
17:6.
Yohana.
Jina lako
Yesu asema jina lako Mungu.
nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Mpe maiki. Swali sasa.
Yesu amesema aje?
Hoja kidogo, andiko limetoka.
Amesema sawa.
Kuwa makini kunisikiza. Yesu asema jina lako nimewadhihirishia watu wale walionipa wapi?
Ulimwenguni.
Hiyo jina ya Mungu ambaye Yesu alifundisha ni gani? Takbir. Kimya. Kimya. Betri imeisha hiyo ya ngoja kidogo.
Betri ijaisha.
Ngoja nakuja kwako.
Mimi sio nakimbia.
Waislamu takbir.
Mimi siwezi kimbia vile unataka.
Waislamu takbir.
Lazima nifikirie.
Ngoja kidogo. Na hii ni challenge kwa Kristo. Hawajui Mungu kabisa. Hawajui Mungu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.